Nyie ni maafisa maendeleo ya jamii, lakini ni wahandisi, si ndio? Kwa hiyo tunataka ujue na uwe na sifa zote za afisa maendeleo ya jamii, lakini uwe na sifa zote ambazo anatakiwa awepo fundi ama mhandisi wa kada yako.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu amewahimiza wahitimu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi kutumia kwa weledi ujuzi wanaoupata chuoni hapo kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Dr. Jingu ameyasema hayo Julai 4 mwaka huu 2025 wakati akizungumza na wanafunzi wa chuo hicho, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kutembelea na kukagua shughuli za taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum katika mkoa wa Mwanza.
Tumieni fursa ya kuwepo kwenu hapa kama fursa adhimu, muitumie vizuri. Kuna wenzenu wengi hawajapata fursa hii na kuna uwekezaji mkubwa wazazi wenu wamefanya, serikali inafanya. Nimetoka kuahidi kwamba kuna mambo ambayo tutayafanya hapa. Hiyo ahadi maana yake ni kwamba naahidi serikali itaendelea kuwekeza. Na wazazi wenu wanawekeza. Sasa my friends, don't waste this opportunity. Usipoteze. Sawa? Don't put it to waste. Make use of it. Use every bit of time here productively. Utoke hapa umeiva. Utoke hapa mtu ambaye anaweza baadaye akawa chachu ya maendeleo kwa familia, kwako mwenyewe, kwa familia yako na jamii. Ikiwa jamii maana yake na taifa kwa ujumla wake.
Awali Dr. Jingu alitoa fursa kwa wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi kuzungumza, ambapo waliomba serikali kukamilisha ujenzi wa jengo la hostel, ujenzi wa uzio, kukarabati majengo chakavu na kuongeza vifaa vya kujifunzia ili kuondokana na changamoto zinazowakabili.
Kwa majina naitwa Benjamin Matthew, ni NTA level 5. Nilikuwa nina mambo machache ambayo nilitamani kuweza kuyaleta mbele yako Dr. John Jingu ili uweze kutusaidia. Jambo la kwanza ambalo nilihitaji kuweza kulileta mbele zako ni jambo la hosteli au mabweni ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa kwa wanafunzi wa mahala hapa. Hii changamoto imekuwepo mpaka inapelekea baadhi ya wanafunzi kushindwa kupata sehemu nzuri ya kuweza kulala. Lakini tayari kuna jengo ambalo ni la ghorofa ambalo tayari foundation yake imeshakamilika. Tulikuwa tunatamani sana kama ingewezekana liweze kuendelezwa na liweze kukamilika kwa wakati. Lakini vile vile kama bado linaendelea kufanyiwa ujenzi na kuendelea kujengwa, tulikuwa tunaomba kama itakupendeza zaidi, mabweni yetu ambayo yamejengwa muda mrefu sana, tulikuwa tunaomba yaweze kufanyiwa ukarabati, at least yaweze kuwa na muonekano mzuri wa wanafunzi hata wakiingia mule waweze kufurahia mazingira ya vyumba vile. Lakini jambo la pili ambalo nilikuwa nahitaji kuweza kuzungumza ni jambo ambalo linahusiana na mikopo ya elimu hii ya kati ambayo sisi tuko tunaisoma. Kwa baadhi ya vyuo kama DIT, Arusha Tech ambao wanachukua masomo au kozi hii ambayo sisi tunayoisoma, wao wanapata mikopo. Lakini sisi kwa wanafunzi ambao tunasoma mahali hapa kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu, wanafunzi hawa wamekuwa hawapati mikopo. Hii inapelekea kuwa na changamoto kubwa sana ya maisha magumu ambao wanakuwa wanayapitia. Wanajikuta wanapata mlo mmoja na wengine hawapati hata huo mlo. Wanapata mlo mmoja labda jioni, wananunua miogo pale. Hii imekuwa ni changamoto sana sana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Dokta, kwa sababu umekuja hapa, hiki kimekuwa kama kilio chetu sisi. Mimi ninapiga magoti kabisa nikiomba kwamba tunaomba uweze kupokea ombi letu hili. Wanafunzi wa Misungwi tuweze kupata mikopo, uweze kutusaidia katika hili, maana tumeshawahi kulizungumza mara kadhaa, lakini katika hili tunaomba sana uweze kutusaidia ili tuweze kupata mikopo na wanafunzi waweze kupata waweze kuweza kujikimu na mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini la mwisho ambalo nilikuwa nataka kuliomba ni kwamba kwa vyuo vya maendeleo ya jamii Misungwi, Hapa kwetu nilikuwa ninaomba kama itakupendeza sana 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 kwa NTA level 6 ambao wanakuwa wanamaliza waweze kupata fursa at least ya kupata scholarship hata kwenda nje kwa wale wanafunzi ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi, especially kwa wanafunzi ambao wanakuwa wamepata labda GPA ya kwanza. Kama itakupendeza hata wanafunzi watano tu, hii italeta motisha kwa wanafunzi wengine kuweza kusoma kwa bidii zaidi. Asante sana, Mungu akubariki, naamini katika haya yote atafanikiwa. Asante sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Jacqueline Orenda, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili hapa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi. Pamoja na elimu tunayopata, pamoja na mazingira mazuri tuliyo nayo ya kujifunza na kufundishia, lakini bado tuna changamoto ya ulinzi na usalama kwenye eneo na mazingira ya chuo chetu. Kama unavyoona, hatuna uzio wa kudumu. Kwa hiyo huo uzio utatusaidia kwanza kuimarisha ulinzi na usalama wa kwetu na mali zetu, lakini pia wakufunzi wetu wanaishi katika mazingira haya, pia utaimarisha ulinzi na usalama wao.
Kwa majina naitwa Halidi Ramadhani Fanga, ni mwanafunzi niliyehitimu NTA level 6 katika chuo chetu cha maendeleo ya jamii ufundi Misungwi. Katika upande wa karakana zetu kumekuwa na upungufu wa vifaa vya kujifunzia. Katika kipindi cha practical tumekuwa hatuwezi kufanya baadhi ya testi tukiwa kule maabara. Kwa ndugu mheshimiwa, tulikuwa tunaomba uweze kutupatia fedha ili tuweze kukamilisha hivyo vifaa kwa hawa wanaobaki waweze kujifunza katika hali ya usalama na kuweza kupata maarifa zaidi. Kitu kingine pia niweze kupongeza chuo chetu. Kwa sisi NTA level 6 tumeweza kupatiwa program ya wanagenzi ambao mpaka sasa kila mwanafunzi ameelewa ni nini, na huko mtaani atakapoenda ataenda kuifanya kwa uaminifu zaidi na kuweza kujijengea connection mbalimbali.
Kwa majina naitwa Christina Mabunwa, nasoma NTA level 5. Mimi nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa shukrani kwa ajili ya wanachuo wenzangu kwa yale yote mlioweza kutufanyia. Mmeweza kutuongezea wakufunzi wa kutosha. 2023 mlituongezea wakufunzi 4 na 2025 mmetuongezea pia wakufunzi 6, ikiwemo ma architect, librarian, electricist pamoja na wengine. Kwa ndugu mgeni rasmi, tutaomba kama itakupendeza zaidi, tunaomba mtuongezee wakufunzi wengi zaidi kwa sababu ya matarajio makubwa ya taasisi yetu. Tuna matarajio makubwa sana ya kupokea wanafunzi wengi wengi zaidi kwa ajili ya kukuza ujuzi, kukitangaza chuo chetu na kuzalisha viongozi bora, mainjinia na wengine wengi watakaoendeleza taifa letu.
Haya yote ni mambo ambayo ni ya muhimu. Nashukuru mmeyazungumza, tunaenda kuyafanyia kazi. Siwezi kuambia kwamba kesho jengo litaanza kujengwa. Sina tafuta hela, si ndio? Tunaenda kupambana kuzipata hela la kunyanyua jengo hilo na kuhakikisha kwamba mnakuwa na vifaa vyote mnavyovihitaji kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa sababu simetoka kusema hapo nataka muive, sio? Sasa kama hamna vifaa vya kufanya mazoezi hamtaiva vizuri. Tutapambana, mtavipata. Scholarships. Nazungumzia scholarships. Na nyewe tutapambana angalau wale wazuri. Sasa labda tuanzie, sisiahidi kwamba watapatikana mwaka huu, lakini tuanze kutafuta wale ambao wamefanya vizuri mwaka huu, tupate majina, tuanze kuyafanyia kazi. Tupatie majina ambayo wamefanya. Karakana, haya, uzio, yote haya ni mambo ambayo yanahitaji fedha, lakini kama nilivyowaambia tutawajibika kutafuta hizo fedha, basi tuyatekeleze haya. Sawa?
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Architect Chazi Achuodho alitoa shukrani kwa serikali kwa kutoa fedha shilingi milioni 300 kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa jengo la hosteli lenye ghorofa 4 zilizotumika kukamilisha ujenzi wa msingi, ambapo hadi kukamilika ujenzi huo unatarajia kugharimu shilingi bilioni 2.2 likiwa na uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 700.
Chuo chetu kinatoa programu moja kwa sasa, na wanafunzi hawa ambao nawaona ni sehemu ya programu hiyo ya ufundi ujenzi na maendeleo ya jamii.
Wako katika ngazi tofauti kuanzia NTA level 4 mpaka NTA level 6. Kadri ambavyo bajeti inaruhusu, tumeendelea kununua vifaa vya mafunzo kwa vitendo kwa awamu, ingawa changamoto bado ni kubwa, lakini tunaamini tutaendelea kuipatia ufumbuzi. Hivi karibuni pia tuna tarajia kupata fedha kama zitawezekana kutoka World Bank ili tuweze kukamilisha maeneo hayo ya mafunzo kwa vitendo, tukamilishe hostel yetu, tuongeze karakana pamoja na madarasa. Na tunaamini kwenye haya tu ambayo wanajidaia na kupiga selfie, haya yakikamilika itakuwa ni maeneo mazuri ambayo itakuwa na publicity na wanafunzi watafurahi kuweza kulala kwenye jengo la hostel la ghorofa 4. Kwa hiyo tunashukuru na tunaamini litaweza kukamilika. Changamoto zetu zingine ni pamoja na baadhi ya miundombinu ya nyumba za watumishi na baadhi ya mabweni ambayo yanatumia yanahitaji ukarabati. Tunaamini tutapata fedha kwa ajili ya kuweza kukarabati ili tutoe zile asbestos roof na hatimaye mambo mengine yakae vizuri.
Akiwa mkoani Mwanza, Dr. Jingu pia alitembelea na kukagua shughuli za kituo cha wazee Bukumbi na dawati la huduma za ustawi wa jamii katika stendi kuu ya mabasi Nyegezi na kutoa rai kwa jamii na wadau mbalimbali kushirikiana ili kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa makundi maalum ikiwemo watoto na wazee. Hii ni BMG Online TV. Mimi ni George Binagi. GB Puzzle.